Angalabu inafahamika kama Black Gold. Tangia zamani, kahawa ni mmea unaochangia pakubwa katika kuinua uchumi wa taifa letu, kwani mazao yao yanaongoza kwa asilimia kubwa bidhaa ambazo nchi yetu huweza kuuza kwa nchi za nje ili kupata manufaa.
Nilifanya tangu mwaka 1977 hata wa leo naendelea na kulima.
Sasa mimi ni mkulima, nilianza kupanda hii kahawa 1977.
Kwa wakazi wa kaunti ya Machakos wanaojihusisha na ukulima huu wa kahawa, wanakariri kuwa ukulima huu umekuwa na manufaa mengi kwao na kwa familia zao, manufaa ambayo wameweza kujionea kwa zaidi ya miaka 40 ambazo wamekuwa wakipanda mmea huo.
Biashara yetu ile tunapata kwa hii kahawa ni kusomesha watoto, kwa maana hakuna ng'ombe tunauza, tunauza kahawa tu, ng'ombe zimekwisha. Tunategemea hii kahawa.
Kahawa inakuwa faida kwangu mimi, maana mimi nasomesha watoto naye waenda shule, hata wengine waishamaliza, wengine waisha kwenda kwa kufanya kazi. Sasa naona kwangu iko na faida.
Aidha, mmea huo uko hatarini, kwani wengi wa wakulima tajika waliojihusisha na biashara hii wameanza kung'oa mimea hiyo na kupanda mimea nyingine kama mahindi, maharagwe, wakisingizia kuwe na manufaa zaidi kupita mmea wa kahawa.
Mimi sina ule umri mwingi wa kupanda kahawa. Babangu alikuwa anapanda kahawa, lakini mimi aliniachia kahawa ka kijana mdogo wake. Lakini nikaona haina faida. Sababu yake unaweza chuna kahawa almost 10 kgs. Nini? Almost 10,000 kgs. Na kupeleka kwa factory, mshahara yenye inakuja ni almost 2,000, 3,000, haina faida.
Kwa wakulima wengi, ni changamoto wanazopitia ambazo zinachangia pakubwa kwao kuasi mmea huo na kupindukia mimea zingine kama avocado, kwani hazitumii gharama kubwa kupanda na mapato yake ni ya juu mno.
Na mimi venye nilifanya, nilienda nikafanya kuikatakata, nikaanza kupanda nini? Kupanda mahindi, maharagwe, sababu juu haina faida mahali mimi niko kama kijana.
Wazee wakiwa wamekwamia kilimo cha kahawa, huku vijana wakiaminia mimea nyinginezo kama vile avocado na maembe katika azma ya kupata pesa ya haraka, pamoja na kuamini kwamba wanaona mbele.
Hakuna kazi ingine mimi naweza kufanya isipokuwa ya kahawa, maana yake naona iko na faida.
Lazima niendelee na kahawa, lazima niendelee na hii kahawa. Si unaona nashika na mkono? Lazima niendelee naye.
Wakulima hao aidha wamewaomba wale wenye umri mdogo kuwa na subira wanaporithi mmea huo kutoka kwa wazazi wao na kuitaka serikali kuu kuzingatia maslahi yao, ndiposa ukulima wa kahawa uweze kurejea kama ilivyokuwa hapo zamani, wenye manufaa chungu nzima.
Wale watu sasa tumewachia kahawa kama si wazee, ndio wanasema kahawa haina pesa. Maana yake sasa hawachungi kahawa kama vile unaona sasa inachunga. Ukiangalia hapa nyuma yangu iko mtu anafanya kazi ya brooming sasa. Na hao hawawezi kufanya kazi kama hiyo, wanasema haina pesa.
Kahawa hii ndio inayochangia kuimarisha uchumi wa taifa letu kwa asilimia kubwa, ila kwa vijana wanatilia shaka ukulima huu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.